Yoyote yule atafakari kwa umakini namna gani watu wema walivyoishi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika watu wema wao wameishi kwa maneno ya kusema la yafrahu wala yadhhakun. Watu wema wamemaliza Ramadhani, kuimaliza Ramadhani, la yafrahun wala yadhhaku, hawakufurahi kwao Ramadhani kuondoka, hawakucheka wao kwa sababu eti Ramadhani imeondoka, wakawa wanafurahi kwa kucheka na wakawa wao wanafurahia kwa sababu eti Ramadhani imeondoka. Watu wema wao hawakuwa hivyo. Na sisi basi ni uzuri na ni lazima kila mwenye kutafuta kheri, kila ambaye ana kiu ya kupata kheri, kila mwenye kiu ya kupata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifurahie pale neema na kheri inapompita, basi akawa ni mwenye furaha. Na ikiwa ni hivyo, basi itakuwa mtu huyo ni mtihani kwake yeye. Ramadhani imeondoka, je, tufurahi kwa Ramadhani kuondoka? Tusifurahie Ramadhani kuondoka, bali tuwe na huzuni kubwa ya kuondokewa na Ramadhani na kuondokewa na kheri na kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika ndani ya Ramadhani kulijaa kheri nyingi. Angalia ndani ya Ramadhani mtu akifuturisha wenzake, hakika malipo yake ni makubwa. Ndani ya Ramadhani hakika mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitekeleza faraidhi ya swala analipwa kana kwamba amesali swala 70. Ndani ya Ramadhani mtu akisali sunna rakaa mbili, hakika anaandikiwa kwa Mwenyezi Mungu amesali faradhi. Ni malipo yapi yatakayopatikana nje na Ramadhani kama hivi? Hakuna malipo yanayopatikana mfano huu, bali ni Ramadhani peke yake. Ikiwa malipo haya ya ziada yanapatikana, ofa kubwa inapatikana ndani ya Ramadhani kama hivi, kayfa yafrahu ayuha almu'minun, vipi tufurahi kwa sababu ya Ramadhani kuondoka? Hatuelewi, hatujui kwamba Ramadhani imeondoka na kheri na ofa zile ambazo zilikuwa zinapatikana. Watukufu la izza alkiram, tusifurahie Ramadhani kuondoka, bali tubakie kwa maneno ambayo bali yudhallu hazinan, bali yudhallu hazinan, wao walikuwa wakibakia ni watu wenye huzuni. Wacha Mungu walikuwa wanabakia na huzuni kubwa. Kwa nini wanakuwa na huzuni? Wallahi, anakuambia Ramadhani imetuondoka. Ndani ya Ramadhani tumeswali, ndani ya Ramadhani tumefunga, ndani ya Ramadhani tumefuturisha, ndani ya Ramadhani tumetoa sadaka kwa wingi, lakini katika hayo yote, ibada zote hizo, hatujui kama tumekubaliwa. Vipi wewe unafurahi? Je, wajua umekubaliwa? Na kama haujui, kwa nini ufurahi kwa kuondoka Ramadhani na ingali hujui kwamba yale yote uliyoyafanya haujakubaliwa au umekubaliwa? Hivyo basi watu wema wao wakabakia ni watu wenye kuishi kwa huzuni kubwa, hawana furaha katika maisha. Leo sisi tuna furaha Ramadhani imalizike. Leo sisi ulimwengu wa sasa na zama hizi tuko tofauti na watu wema. Leo sisi tunahesabu masiku Ramadhani ishe, na alhamdulillah, wallahi imekwisha. Na kuishi kwa Ramadhani au kuisha kwa Ramadhani, tayari watu wengine ndo tunafungua mlango. Hivyo tukaambiwa liannahu, kwa sababu lam ya'lamu annahu min almaqbulin am min almardudin, sikuwa na furaha kwa sababu sikujua kama yale niliyoyafanya nimekubaliwa, ayil mardudin, ai sijakubaliwa. Vipi niwe na furaha na wakati yote mawili sijui kama nimekubaliwa? Jambo la kwanza, nimefanya kweli, nimetekeleza ibada kweli, salatu tarawih nimesali kweli, sadaka nimetoa kweli, lakini yote hayo nimekubaliwa? Hana jibu kama amekubaliwa, ayil mardudin, au hajakubaliwa. Vipi utakuwa na furaha kwa yote hayo mawili? Yote hauyajui, majawabu yake anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa na hivyo, kwa nini ufanye ibada ya Ramadhani alafu baada ya Ramadhani kwisha unaagana na ibada, unaagana na swala, Unaagana na ibada mbalimbali. Pengine katika Ramadhani ulishika suna fulani ukawa unaendelea nayo, lakini baada ya Ramadhani kwisha, ile suna tena haipo. Hivyo tukaambiwa fasalfu salih, watu wema, jamu baina husni al-amali wal khawf, watu wema wao walikuwa wanakusanya matendo mazuri, lakini katikati yao wal khawfi, wanajengea hofu kubwa, alla yuqbalu al-amalu, hakika wanajengea hofu kubwa ya kusema kwamba je, haya yote tumefanya lakini tumekubaliwa? Ndio swali lao hilo. Jamu baina alhusni al-amal, walikuwa wanakusanya matendo mazuri, lakini matendo yote hayo mazuri, lakini katikati wanajengea hofu. La, wallahi nimefanya uzuri kweli, wallahi nimetekeleza ibada kweli, wallahi nimefunga kweli, lakini je, nimekubaliwa? Swali anarudi pale pale tu, anajipa majibu kwamba bado, anajipa matokeo kwamba bado. Lakini leo sisi ni mangapi na ni kheri ngapi tunazifanya, tunaridhika na hiyo kheri pengine ulioifanya. Watu wengine mpaka wanasimulia, amekumbushwa fanya kheri. Ayuhal mu'minun yafalu lkhair, ewe ndugu yangu Muislamu muumini, fanya kheri. Akiambiwa fanya kheri, anakurudisha habari alizozifanya huku nyuma. Hauoni pale ni mimi nimefanya, pale nimefanya kadhaa wa kadhaa. Hayo huku tayari ulishayafanya na imeshaandikwa. Kinachotakikana uendelee kufanya kheri. Na ndiyo watu wema walikuwa na mwendelezo, walikuwa hawarudi nyuma katika yale walioyafanya. Walkathiru minan nasi jamu baina sui lamal, na watu waovu wao ni kukusanya mambo maovu, lakini huko wakikusanya maovu, walaminu min adhabillah, wakijiaminisha watakuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo msiba mkubwa. Watu waovu kazi yao kila wakati ni kukilimbikiza mambo yaliyokuwa ni machafu na kufanya maovu makubwa, lakini walaminu min adhabillah, wakijiaminisha watakuwa salama mbele ya Allah subhanahu jalla fi ula. Watukufu liizza alkiram, yaqulu subhanahu jalla fi ula, ulaika yusari'una fil khairat, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Ulaik, akasema hao watu wema, yusari'una fil khairat, ndiye wale ambao wanakimbilia kufanya yaliyokuwa mema, na hao ndo wanakuwa wa kwanza katika kutekeleza yaliyokuwa mema. Watu wema siku zote hukimbilia yaliyokuwa mema na wanakuwa ni watu wa kwanza kufanya yaliyokuwa mema. Wewe uko wapi katika aya hii? Wewe na mimi tuko wapi? Sisi ni watu wenye kukimbilia mema, na ni sisi ni watu wenye kukimbilia na kuwa ni watu wa kwanza kutekeleza mema, au sisi ni wale wa mwisho wa kuhesabu yale tuliyoyafanya nyuma? Tuko wapi katika aya hii, wewe na mimi? Basi kila moja ni jawab, ni suali, lakini jawabu lake hatujui wewe na mimi. Kikubwa ni kukithirisha kufanya yaliyo ya kheri. Wakana Umar ibn Abd al-Khattab, hakika Umar yaqulu, akisema, lau a'lamu anna Allah taqabbala minni sajidatan lakana farihi bilmauti ashadda. Umar akisema maneno, lau ningelijua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau ningejua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, taqabbala minni, amenikubalia mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sijidatan, lau sijida moja tu, lakana farihi bilmauti ashadda, ningelifurahi, ningekuwa na furaha kubwa katika kifo changu. Katika kifo changu ningekuwa na uhakika uliokuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Nimesujudu lau hata sijida moja, nikajua ile sijida moja niliyosujudu hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia. Lau ningelijua hili kule kusujudu na nikajua kwamba tayari sijida yangu imepokelewa, ameikubali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakana farihi bilmauti ashadda, ningelifurahi katika umauti wangu, ningefurahia kwa kifo changu.
Kwa sababu nakufa, lakini katika kufa, yani katika kufa kwetu yale mazuri yote tuliyoyafanya hatujui kama tulikubaliwa. Lakini lau mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akafanya kheri na akaletewa matokeo, baada yupo duniani akaletewa matokeo, bwana wewe umefaulu bwana, furaha yake ingekuwa ni kubwa. Lakini akasema pamoja na hayo ya kufurahia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, katika Suratul Maida, Suratul Maida, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Umar akasema aya hii kutukumbusha hakika Mwenyezi Mungu si vinginevyo, Allah subhanahu wa ta'ala anakubalia, anawakubali watu wema na kukuwabalia hao watu wema matendo yao. Je, mimi sijijui kwamba ni mtu mwema au la? Wewe na mimi tuko wapi? Na majibu haya hatuna ya kufahamu wewe ni mwema, wewe ni mcha Mungu ai si mcha Mungu. Kazi hiyo anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi tusijimithilishe kwamba kuswali kwetu, kufunga kwetu, ukajimithilisha wewe ni katika wacha Mungu. Wacha Mungu awajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo ucha Mungu usijivunie kwamba mimi naswali sana, natoa sadaka sana. Sadaka zetu hatujui kama zinakubalika jamaa. Hivyo ni kuendelea kufanya kheri. Wa dhakara al-Imamu Rajab, wa dhakara al-Imamu Rajab anna Ali bin Abi Talib annahu qala annahu kana yunadi fi akhiri lailati min shahri Ramadan. Ali bin Abi Talib alikuwa ananadi katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, akisemaje Ali? Akasema, ya laita shi'ri, ya laita shi'ri man hadha almaqbul fanuhanniyahu wa man hadha almahrum fanuazziyahu. Ali alikuwa akinadi katika masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwaambia wenzake, ya laita shi'ri, napenda kujua na kufahamu, kana yunadi, napenda kujua na kufahamu, man hadha almaqbul fanuhanniyahu, ni nani amekubaliwa katika ibada zake alizofanya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nani amekubaliwa funga yake aliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, nani amekubaliwa katika zakatul fitri aliotoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nani amekubaliwa katika iftari yake aliofuturisha wenzake, nani amekubalia, nani amekubaliwa, fanuhanniyahu, niweze kumpongeza. Nani amekubaliwa? Hajapatikana hata mmoja wa kusema mimi hapa nipo. Huyu Ali, tukimzungumza Ali ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana uhakika na yale aliyoyafanya. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitangulia Mtume, sahaba Ali yuko nyuma, ndo anasema maneno haya. Nani ameswali swala zake na akasema nimekubaliwa swala zangu? Yuko wapi hapa? Hajapatikana hata mmoja wa kusema mimi nipo. Lakini pia akasema waman hadha almahrum, na ni nani ambayo kwamba hajakubaliwa matendo yake aloswali, fanuaziyahu, niweze kumpa pole. Nani amekubaliwa nimpongeze, na ni nani hajakubaliwa matendo yake niweze kumpa nini? Pole. Ramadhani imekwisha, nani ameikosa Ramadhani nimpe pole? Hajapatikana hata mmoja. Leo sisi tuko wapi? Leo ikatokea hivi, tutaona mikono itakuwa mingi, mimi nafanyaga kadhaa, mimi nafanya kadhaa, lakini wenzetu pamoja na kheri zote wanatekeleza, lakini ilikuwa hawajijulishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawajivunii katika yale wanayotenda, bali kiu yao ni yale yaliyoko mbele zao. Umar wa kharaja Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz akamalizia kwa kusema, ya ayuha nnasu, enyi watu, innakum sumtu lillahi 30 yawman wa kuntum 30 lailata. Enyi watukufu wa Islamu, hakika mmefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, mmefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa kuntum 30 lailata, na hakika mmefanya ibada za tarawehe ndani ya masiku 30.
Wa kharajtum alyawma tatlubuna min Allahi, na leo mmetoka kuja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na leo mmetoka kama hivi leo tumetoka katika majumba yetu kuja kutekeleza salatul Eid.